Ehe, kwa upande wa dada Amina, wewe ulipangiwa kazi wapi?
Mbezi.
Hapa hapa Dar es Salaam.
Eh.
Ulishai kuja kwenye workshop ngapi?
Zote wanakuja Eh.
Kweli? Kasoro ipi?
Kama mbili hivi ndo
Hongera.
Eh.
Maana wengine wanakujaga hizo moja mbili, nyingine zote hawaji. Lakini kama hiyo ulikuja karibia zote, hongera sana.
Umekuja almost zote.
Na imani ulikuwa unafanyia kazi yale ulikuwa unajifunza kwenye workshop.
Kwa sababu nilikuwa napenda kuja kujifunza.
Okay. Sawa kabisa. Huu ni mkataba wako wangapi umemaliza?
Wa kwanza.
Ni wa kwanza. Vipi, umetimiza malengo?
Yani bado.
Bado.
Naona bado.
Unaona bado?
Naona ila bado haitoshi.
Bado haitoshi. Okay, kwa hiyo una mpango wa kuendelea?
Na mpango wa kuendelea.
Sawa kabisa. Haya, vizuri. Si umemsikia dada Oliva amefanya mikataba miwili, katimiza malengo.
Ndiyo.
Kwa hiyo inategemea kila mtu na lengo lake. Mwingine atafanya mikataba miwili, mwingine mitatu. Cha muhimu tu ukiwa na malengo, yani lazima utafikia kikomo kwamba kazi za ndani sasa hapa mwisho naenda kwenye biashara yangu sasa. Kwa hiyo kama ya kwako haijatimia na ndio kwanza umeanza mwaka mmoja, bado una mwaka wa pili, wa tatu, kulingana na wewe mwenyewe kile unachotaka kukipata.
Ndiyo.
Yeah. Karibu.
Asante.
Vipi feedback ya Amina?
Dada Amina naye ana feedback nzuri, nataka kuendana tu na wewe. Naona kama vile hao sio wanajuana. Kivipi mnatoka mlikuwa ndo marafiki ni?
Kwa nini sifa zao zinafanana?
Naye amefanya vizuri, amefanya vizuri sana mpaka bosi wake ametaka kuendelea naye, amesha renew. Kuendelea na Amina. Kwa hiyo nadhani atapata tu muda wa kwenda nyumbani kidogo, pia ana mtoto kwa hiyo akamuone, akasort vitu vya mtoto then atarudi.
Kupumzika. Atarudi kazini.
Lakini bosi wake kwa kweli amefurahishwa sana na huduma aliyopatiwa na dada Amina.
Wow.
Kwa hiyo nilimwambia tu mkataba unaisha, wala hakuwa na nitumie utaratibu tu, dada anaendelea, mimi labda muongee naye kama yeye hataki tena kuendelea hapa kwetu, kama ana shida yoyote.
Wow.
Tukaongea na dada na anasema hana changamoto.
Ana shida.
Kwa hiyo kwa kweli amekuwa binti mzuri, yani mpaka ya mwisho kabisa nani yake follow up yake ya mwishoni kabisa ndo amekaribia kumaliza mkataba, bado madam anasema endelea kufanya vizuri japokuwa ni mwisho wa mkataba, lakini bado namuona ana energy ile ile ya kazi.
Okay.
Anajua majukumu yake na anayatimiza. Sasa nimejaribu yeye kumpigia bosi wake akupokea, alafu kama tujaribishe hapa tena. Japokuwa mara ya mwisho alikuwa ndio comments zake ni hizo mpaka wakarenew.
Lakini ushuhuda wa dada ambaye ni mzuri ndio huo. Cha kwanza bosi anataka kuendelea.
Anataka kuendelea.
Yaani huo ni ushuhuda kabisa. Mtu ambaye hafanyi vizuri nani anataka kuendelea na wewe? Hakuna.
Tena mapema unaambia kwa sababu utanitafutia tu dada mwingine, mimi huyu.
Huyu hapana.
Amalize tu aondoke. Lakini hao wamesha renew kuendelea naye.
Okay. Okay, vizuri. Hongera.
Asante.
Hongera sana. Yaani hiyo ndio siri ya kufanikiwa ndugu yangu. Kuhakikisha unampatia bosi wako huduma nzuri anayoipenda. Ndio na wewe unakuwa na amani pale kazini.
Kabisa.
Umeona? Maana bosi asiporidhika ndio ataanza kugomba gomba na wewe unakosa amani. Hakuna mtu ambaye atapata amani kwa bosi anayegomba kila saa. Na bosi agombi bila sababu. Ni kwamba hujafanya vizuri majukumu yake. Kwa hiyo kama bosi ameridhia kuendelea na wewe pia umekubali kuendelea kwa sababu bado hujatimiza malengo, kwa kweli kikubwa ni kukupongeza na kukutakia tena kila laheri kwenye awamu hii nyingine ili uweze kutimiza malengo yako. Kwa hiyo nyumbani ni wapi?
Nyumbani ni Tabora, lakini mwanangu yuko Dodoma.
Mtoto yuko Dodoma. Kwa nani?
Yuko kwa dada yangu.
Okay, kwa hiyo sasa unaenda Dodoma kwanza kumuona mtoto.
Naenda Dodoma.
Okay, itakuchukua muda gani?
Yaani kama akiwa vizuri, yani hata wiki simalizi.
Nataka kazi.
Kwani anaweza asiwe vizuri jamani? Si huwa mnawasiliana?
Tunawasiliana yani toka naanza alikuwa kwa sababu yani sio ni dada yangu wa kuzaliwa, nilimwomba tu anishikie mtoto.
Ehe. Hii kuna watu wana roho nzuri.
Kwa hiyo toka naanza.
Kwa hiyo sio dada yako wa kuzaliwa wala sio ndugu yako.
Sio. Ni dada yangu lakini sio yani wa kuzaliwa tumbo moja.
Ni dada wa aje sasa?
Ni mtoto wa baba mdogo.
Okay, huyo ni dada.
Huyo dada.
Huyo ni dada bwana. Na amekuwa mwema kweli, tunampa maua yake. Kukaa na mtoto wa mtu sio jambo jepesi.
Mwaka.
Ya, sio jambo jepesi hata kidogo.
Ni kweli.
Lakini sasa hivi si alikuwa kwenye mkataba wa 150,000.
100,000 kwa sasa hivi atalipwa 150,000.
Kwa hiyo bosi wake pia karidhia kuongeza hela. Maana kuna wengine 150,000 wanapaona parefu wanakimbia.
Wale, wanashindwa.
Lakini hiyo yote pia ni
Yeye ameongeza bila hata shida.
Lakini nataka niwaambie wadada, bosi ambaye anaona shida kuongeza hela, hujamshawishi, hajaona maajabu yoyote kwako.
Thamani hiyo hajaona.
Hakuna mtu ambaye anaweza kukuacha kirahisi kama kweli unafanya mambo yake vile anavyotaka kabisa.
Kama una value.
Yani hiyo ndio siri tu ya kulipwa vizuri. Ukitaka kulipwa vizuri, yani bosi unaweza kumlazimisha kulipa hela ambayo alikuwa hatarajii. Kwa sababu gani? Kwa namna ambavyo wewe unatekeleza majukumu yake vizuri.
Unafanya vile.
Kwa hiyo yani hiyo inaendelea kuonyesha kwamba Amina alikuwa ni dada bora kwa sababu bosi pia amekubali kutoka kwenye laki kwenda kwenye 150,000. Yeah, kwa hiyo wadada msije mkasema bosi wangu mbaili.
Ameshindwa kulipa hiyo.
Hakuna, hujamuonyesha maajabu yoyote. Sasa wewe unakaa kama dada 50,000 mtaani, hata mimi kwa nini nikuongeze hela?
Kwa nini uongeze?
Lakini mtu ambaye anagusa moyo wangu, anafanya shughuli zangu vile ninavyotaka, mimi nitamlipa hela yoyote anayotaka. Yeah, kwa hiyo Amina hongera.
Asante.
Lini unaenda nyumbani huko Dodoma?
Nyumbani sema ni hivyo nimechelewa, ila nilikuwa nataka niondoke leo.
Hata leo. Sasa umechelewaje wakati siku hizi wadada hapa wanaondoka mpaka si saa ngapi usiku?
Hujachelewa, unaweza. Usiku saa 5, sisi tunasafiri saa 5 dakika 50.
Kuna dada wanasafiri hapa wanaondoka saa 5:50. Yaani hiyo ni saa 6 mtu anaondoka.
Tena hiyo ndo nzuri, asubuhi na kukuta Dodoma.
Nakuta zako Dodoma, unaamkia pale, unaanza purukushani za kuangalia mtoto. Kwa hiyo hujachelewa.
Ndio hiyo.
Unaweza kusafiri na gari za saa 5 na dakika 50 usiku, saa 6.
Usikariri zile safari za kizamani kwamba lazima uwahi basi la asubuhi asubuhi. Siku hizi wenzio wanasafiri usiku.
Usiku, asubuhi na kukuta huko.
Sawa basi, hongera. Naona bosi bado hajapokea simu, lakini sisi kuna vitu ambavyo tunasema kila kitu kina ushahidi.
Hajapokea.
Yaani ukitaka uaminifu unatengenezwa na ushahidi. Kitendo cha bosi wako kukubali kuongeza pesa, kitendo cha bosi wako kukubali kurenew mkataba tena kwa gharama za sasa hivi, wala hata yani hawazi.
Tena kwa gharama zetu za sasa hivi. Yaani hata
Yani anasema tu nipeni utaratibu.
yaani hata kidogo. Nipeni tu utaratibu.
Hiyo inatuonyesha kabisa wewe kwa kweli ni dada mpambanaji ambaye umefanya kazi zako vizuri na utaendelea kufanya hivyo, na inaonyesha kabisa huko mbeleni na wewe utafika mbali, kwa sababu mtu asidhani kwamba nitakuja kupambana nikianzisha biashara yangu. Sio kweli. Ndio maana neno la Mungu likatuambia pale pale kwanza kwenye yale madogo ulionayo ya watu ndio uonyeshe uaminifu.
Mwaminifu.
Kwa hiyo wewe umeonyesha uaminifu kwenye kazi ya bosi wako, ndio maana tunaona matokeo kama hayo. Matendo ya bosi wako ni mazuri, amekubali kuishi na wewe tena, amekubali kurenew mkataba, amekubali kuongeza hela. Yaani hiyo ni ushahidi kwamba wewe ni dada unayejitambua, unayejielewa. Kwa hilo sisi tunakupongeza. Na sisi kwa kweli hao ndio wadada tunataka kufanya nao kazi. Kabisa na yani si hatutaki kabisa longolongo. Ukileta longolongo inakula kwako mazima, na mnajua dhamana ilivyo ndefu. Sasa hatucheki. Wewe ukitaka kuleta utani mchezo mchezo, si hatuchezi. Dhamana yako inaenda na maji, tunachukua dada mwingine jembe kama kina Amina hapa na kina nani Oliver, wanaenda wanachapa kazi.
Oliver.
Wewe utabaki unazunguka huko na kuongea ongea tu bla bla, lakini uvivu wako ndio utakao kugharimu. Ukiwa mvivu tu lazima ubaki maskini. Kwa hiyo tunakupongeza na tunakutakia mafanikio kwenye hatua yako hiyo nyingine unayokwenda ya mkataba mpya, lakini pia kwenye safari yako ya kwenda kumsalimia mtoto, tunakutakia safari njema, ufike salama, uwasalimie ndugu jamaa na marafiki, urudi kazini.
Asante.
Ya.
Japokuwa mara ya kwanza nilikuwa naogopa.
Kwa nini uko unaogopa?
Nilikuwa naogopa kwa sababu yani mara ya kwanza nilipokuwa naenda nikaonyeshwa kuwa yani hakuna mtu aliyemalizaga mkataba pale kwake.
Kwa nini?
Nikawa naogopa.
Unajua kutaga historia za hivyo.
Ameongea kitu kikubwa sana. Kitu kikubwa sana. Unajua watu ni wavivu kwanza. Hilo lazima tukubaliane. Yaani watu wengi ni wavivu. Wanawake wamezoea kupata hela za bure bure. Kama hivyo apate boyfriend nini hivyo. Kwa hiyo napokuja kwenye swala la kazi, yani wanakuwa ni wavivu. Jambo la pili, tunapenda kutembea na maneno ya mtaani. Maneno ya kusikia.
Kutafuta vitu vya kutufariji yani kuona.
Maneno ya kusikia. Oh, huyo akaagi na mtu. Amna, wewe umejaribu. Akaaji na mtu. Hao ambao hawakai ni wavivu. Hao ambao hawakai. Hakuna kitu kirahisi kwenye hii dunia, hakuna maisha marahisi. Wewe unataka urahisi upi ndugu yangu? Haupo. Kwa hiyo ukiona mtu anakwambia yule akaagi na mtu, jua hao wote walioondoka hapo ni wavivu. Huo ndio ukweli. Yaani hapa tutabishana mpaka kesho.
Mtu akikwambia hii nyumba hakai mtu, ujue kabisa hiyo nyumba hawataki mchezo, wamenyooka kama rula, ni wapambanaji kama alikotoka Oliver, kakuta hadi bustani na kapambana, si ndio? Sasa wewe unataka tu ukute nyumba gani ambayo watu wanaweka miguu juu alafu mwisho wa mwezi ulipwe? Hakuna.
Hamna.
Kwa hiyo wadada wanataka sana vitu virahisi rahisi rahisi rahisi, ndio maana wanaishiaga kuwa brandi mabosi kwamba hii nyumba hakaagi mtu. Wadada wanakuja asubuhi, jioni wanaondoka. Nyie wote ni wavivu.
Tena akitaka kuondoka ndo anakwambia nimeshaambiwa pale kaga na wadada hata 10. Yaani
Ndio yani uwashushue kabisa. Waambie wewe toa uvivu wako hapo. Atakuja mtu jembe kama Amina, mbona kakaa? Sasa wewe hebu niambie, baada ya kuambiwa nyumba hii haikaagi mtu, wewe mbona umekaa?
Ndio hivyo.
Kulikuwa na kitu gani cha ajabu katika hichi kipindi chote cha mwaka ulichokaa? Ehe, tuambie. Hawa dada wanaokimbiaga kimbiaga kwenye hiyo nyumba wanakimbia nini?
Hamna kitu chochote cha ajabu. Ndio hivyo nilienda.
Ni uvivu wao, au sio? Maana wewe mbona umekaa?
Na anataka kuendelea, yani sio tu amekaa.
Na anataka kuendelea. Jamani, wadada acheni uvivu. Acheni uvivu wa kusingizia mabosi nyumba zao hazikaliki. Ni nyie wavivu, mnataka hela za bure za shortcut, hamtaki kufanya kazi. Period. Na sisi tunataka watu ambao ni wapambanaji. Tatu, tunataka zile nyumba zilizoshindikanika ndio tunazitaka. Na tunataka wadada kama akina Amina wanasema pale ambapo watu hawakai mimi nitakaa.
Ndio mimi nakaa.
Na kweli.
Tena hiyo ndio sehemu ambayo unajua unaongeza pia thamani, kwa sababu kama mtu ameona kabisa hapa wamepita watu ambao ni wavivu wameshindwa kukaa, alafu anakuona wewe unafanya majukumu yako. Yaani hiyo tu ni thamani kubwa sana.
Ndio maana hata bosi akaona, yani mimi Amina sitaki kumpoteza.
Kabisa.
Kwa nini? Wavivu wamemsumbua sana, alafu akakutana na jembe kama hili. Si ndio? Huo ndio ukweli jamani.
Kabisa.
Kwa hiyo message sent and delivered. Wadada wazembe wazembe, wavivu wavivu si hatuwataki kwenye mradi wetu. Tunataka kina Amina wapambanaji. Zile na zile nyumba zilizoshindikanika ndio tunazitaka sasa. Ndio hizo tunazitaka. Waje mje mchukue wadada hapa tuwafundishe kazi. Na wadada wanapaitaga hapa kwetu ni jeshini na bado. Yaani na bado na hapa ni jeshini kweli kwa sababu tunawafundisha kazi. Kule jeshini umeondoka Wadada Center hapo panaitwa jeshini. Ndio hivyo tunataka kuanzia hapa, yani tuwapeleke tuwaonyeshe kijeshi jeshi, tuwafundishe kazi. Maana mmetoka huko mmekuja mmelegea legea hamjui kazi. Wengi yani kazi hamjui. Mnakuja tu wengine na mavyeti yenu ya takataka mimi naita. Sasa jamani hapa ni kazi kazi. Kwa hiyo wadada mnaotaka kujifunza kazi karibuni. Hapa mwendo mdundo. Yaani ukitoboa hapa maisha yako yote hutakaa upate shida. Yaani huo ndio uhakika. Ukiweza kukaa kwenye huu mradi na namna ambavyo tumejipanga kwenda kuwahudumia mabosi zetu ambao wanatulipa hela nyingi, hautakaa upate shida, hutakaa usumbuliwe na kitu kinachoitwa umaskini. Lakini kama ukishindwa hapa, ujue huko nje utahangaika, utasumbuka sana. Kwa sababu unataka maisha ya shortcut, unataka vitu virahisi. Hakunaga vitu virahisi. Hata Mungu alimpa mwanadamu kazi. Sawa? Alimweka kwenye bustani, akamwambia uilime na kuitunza.
Itunze.
Hiyo ni kazi. Sasa wewe hutaki kazi, unataka kuishije? Hivyo vya rahisi ndio hivyo vinawatokea puani.
Tena hiyo kulima ndo hawatakagi kabisa. Wakati Mungu ndo jukumu la kwanza alimpa mwanadamu. Nasema hilo la kulima bustani, hata akiona miche miwili pale ya mchaichai anakimbia.
Hataki. Imagine. Anakimbia mbio wakati hiyo ndio jukumu la kwanza Mungu alimpa mwanadamu. Akumpa kuuza duka, nyuma ng'ania, nipe duka niuze. Mungu akumpa mwanadamu duka la kuuza, alimpa shamba kwenye bustani akamwambia lima na kuitunza.
Akuitunza.
Na wanawake wanapenda kusema, oh, sisi wanawake hapana, sio majukumu yetu, ni wanaume. Hapana, mwanaume alivyoambiwa lima na kutunza akapewa msaidizi wa kumsaidia kufanyaje?
Kulima.
Kulima na kutunza bustani. Msijidanganye. Haya jamani, sisi tunawatakia kila la heri. Ya, nafikiri wataprocess dhamana zao.
Amina.
Baada ya hapo wataendelea na majukumu yao, utawaambia muda gani ambao watazipata.
Sawa.
Haya,